Leo ni International Beer Day.
Beer Day.
Inakuwaga mara nyingi ni wiki ya kwanza ya mwezi wa 8. Kwa hiyo ikifall tarehe 5 itakuwa tarehe 5. Kwa mfano mwaka jana ilifall tarehe 4, ikawa tarehe 4.
Nne.
Mwakani itafall tarehe 6, kwa hiyo itakuwa 6th of August.
Sita. Sita.
Lakini hii ni siku ambayo imekuwa maarufu sana. Ilianza kule Santa Cruz, California na mtu mmoja anaitwa Jesse Avshalomov ndo alianzisha hii.
Anatengeneza bia nini?
Yeye aliamua tu kukutana na washikaji zake kama hivyo, kulewa na marafiki.
Furaha.
Naam. Aliamua kuenjoy na marafiki, na kubwa ilikuwa kwanza ni kuongeza urafiki ambao mnao, ku appreciate beer. Lakini pia ku appreciate wale wanaotuhudumia bia kwa maana bartenders. Lakini pia ku appreciate kampuni ambazo zinazalisha bia.
Tengeneza.
Tumeelewana sijui eh?
Na kuappreciate pia jina la mwanzishaji wa hicho kinywaji.
Na kuendeleza umoja wa wanywaji. Na ukitazama nchi ambayo inaongoza kwa unywaji mkubwa wa bia ni China.
China.
China, yes. Hiyo ndio inaongoza ikifuatiwa na Marekani then Brazil. Lakini ukiangalia bia ambayo ina kilevi kikubwa kabisa, kuna kitu hicho kinaitwa Snake Venom cha Scottish iko asilimia 67.5.
Ngapi? Unalewa afu unaingia kaburini.
Hiyo ni beer whisky.
Hiyo ni
Maana wa Scotland hawa ukute kuna kitu kinaingizwa hivi kwenye bia yani.
Hiyo unainywa kaburini hiyo.
Ila mimi wanajiulizaga sana, unajua sijai kuwa na tangazo la bia mlevi humo ndani yake au mtu ambaye amelewa.
Mlevi siku zote ni shujaa.
Yani kwani are these companies ashamed of their customers?
Not being ashamed. Mlevi siku zote ni shujaa, ndio maana utaona watu wamenyanyua mikono juu.
Kwa nini video vixen wa bia wanakuwa watoto fulani hivi wazuri, wakati wateja wakubwa ni wale ambao wanalalaga wale?
Wanalala.
Wale ndio wananunua zaidi.
Wako mtaroni.
Mbona wale wathaminiki jamani? Mimi naomba waangalie. Pengine atakayekuja na ile atafanya jambo kubwa sana.
Jioni ya leo.